Kwa zaidi ya miaka 5, familia moja kutoka Kangonya, kaunti ya Kiambu imeishi na majonzi, mwana wao James Kariuki akiozea jela katika Falme za Kiarabu kwa kosa ambalo anadai hakulitenda. Ni simulizi ya kijana aliyesafiri kutafuta riziki, lakini sasa anakabiliwa na mzigo wa mamilioni ya pesa ambayo hata familia yake imeshindwa kuelewa vyema. Susan Oweru na taarifa hii kwa kina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ni maombi ya matumaini lakini pia kilio cha majonzi. Kijijini Kangoya, waumini wamekusanyika kumsihi Mungu amuokoe James Kariuki, kijana ambaye maisha yake yamekwama kwenye korokoro za jela za Dubai.
Huko alienda 2020 mwezi wa pili tarehe 5, na alienda kutafuta kazi. Sasa mbele hiyo alikuwa huko Dubai tena 2012 alikuwa Dubai kafanya kazi miaka 7 bila kosa.
Safari ya James Kariuki ya kutimiza ndoto iligeuka kuwa jinamizi alipokutana na raia waliochukua vitambulisho vyake kisha kutumia katika ulaghai wa mamilioni ya pesa. Kariuki alipopiga ripoti katika kituo kimoja cha polisi huko Dubai hakusaidika.
Wenye kuiba waliiba pesa mingi sana, dirham ya Dubai bilioni 2.
Kwa wazazi wa James Kariuki, sasa hawajui waanze wapi.
Hawa watu waliandika Kariuki kama wa manager wa kampuni yao na jina ya Kariuki. Sasa hao walipopora pesa na mwenyewe amesema pesa alipwe, ikakosa namna, ndio ametoa kifungo ya jela, na sasa anangoja alipe pesa ndio arudi.
Kwa sasa wazazi wa James Kariuki wanatoa wito kwa serikali ya Kenya kuingilia kati, wakiamini mwana wao anateseka kwa makosa ya walaghai wengine. Susan Waweru, NTV.